Kila siku ya Mungu tunaona kwamba kwenye sekta ya elimu tunaanza kupata mageuzi tunayoyatarajia. Hafla hii ni kukamilisha ahadi yangu niliyoitoa kipindi kidogo ya kuwapatia vijana wote waliopata Division 1 wa Form 4 na Form 6, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya au kutimiza ahadi ile. Na leo nafarajika kusema kwamba zaidi ya kompyuta hii tumepata na kitu cha ziada, nacho ni vishikwambi vilivyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Napenda nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri Mkenda kwa kuona umuhimu wa vishikwambi hivi kugawiwa pande zote za Muungano, na tafadhali sana tufikishie salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefarijika sana kama walivyosema walionitangulia hapa kwamba sasa kwa kweli tutapiga hatua katika swala zima la IT katika sekta ya elimu. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru waliotoa ahadi ya kunisaidia kutimiza ahadi hii. Walikuwa watu wawili. Mmoja alikuwa ni naibu waziri wa elimu. Yeye kama alivyosema mwenyewe aliahidi wale waliopata A3. Na nakushukuru kwa kunisubiri, maana ungetoa ungenipa fitina kubwa. Umenisubiri nitoe mie kwanza. Kwa hivyo mimi leo natoa na inshallah na wewe sasa timiza ile ahadi yako. Lakini kipekee nimshukuru mdau mmoja wa elimu Bwana Bopar. Tukiwa Pemba na yeye alisimama akasema na mimi wanafunzi wa upande huu wa Pemba wote niachieni mimi. Kwa hivyo tunashukuru na yeye vile vile kanisubiri mie. Kwa hivyo mimi nimekamilisha, na muomba na yeye sasa akamilishe ile ahadi yake ili vijana watu wote wawe wamepata kompyuta zao.